Hiyo kaburi hakika imemshikisha. Sijui kama niliwaambia hadithi hii ya huyu kijana ambaye alikuwa kweli amemtatiza mama yake. Kila wakati mama anaitwa aende shuleni ili aweze kukesi kuhusu mwanawe. Amempeleka shule kadhaa akiwa anafukuzwa. Basi mama karibu anakata tamaa, anaenda kwa mama mwenzake, anamweleza shida yake, na huyo mama anamwambia, hebu Jumatatu tuende katika shule nyingine, najua mwalimu pale ni shule ya Kikatoliki, tuweze kuuliza nafasi kwa huyu mtoto. Basi wameenda, wamefika, wamempata mwalimu. Mama ameeleza shida yake na mtoto wake. Basi mwalimu amekubali kwa hisani na akasema sawa, tutajaribu kumsaidia. Basi mara moja mzazi ameenda nyumbani na mtoto amekubaliwa, ameingia shuleni. Alipoingia katika darasa, basi ameanza masomo yake. Baada ya wiki moja tu, mama anaona hakika tabia ya mwanawe imebadilika sana. Akamuuliza, katika hiyo shule nini ambayo wanawapa ama nini ambayo wanawafanyia? Kijana akamwambia, mama, tangu nipeleke katika shule hiyo niliingia darasani na siku hiyo ya kwanza tu nikaangalia pale kwenye ubao, na hapo juu ya ubao kulikuwa na msalaba, na katika msalaba huo palikuwa na mtu ambaye ametundikwa msalabani, na mimi nikajiambia, hapa hawana mchezo.